Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Darwesh TV, leo tupo katika mwendelezo wa darasa yetu ya kufafanua ama kuelezea tarehe ya kuzaliwa na maana yake. Na leo tupo katika tarehe 21 na tunamaliza mpaka tarehe 30. Hivyo ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Darwesh TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu, usisahau kulike, kucomment na kushare. Karibuni sana. Tuanze na tarehe 21. Watu waliozaliwa tarehe 21, watu hawa watakuwa na uwezo wa kifedha na pia Mwenyezi Mungu atawajalia afya njema. Watu hawa waliozaliwa tarehe 21 watakuwa na uwezo wa kifedha na Mwenyezi Mungu atawajalia afya njema. Watu waliozaliwa tarehe 22, watu hawa watakuwa ni wacha Mungu, alafu watakuwa ni watu wa kupendwa sana na watu. Na watu wa tarehe hii kama watakuwa ni mashekhe ama ni maustazi ama ni watu wa kufanyia maombezi watu, basi Mwenyezi Mungu atajalia nguvu za uponyaji. Watu waliozaliwa tarehe 23, watu hawa watakuwa ni wingi wa hasira, wenye hasira za mara kwa mara. Halafu watu hawa watakuwa ni watu wa kupenda kutenga familia zao ama kukaa mbali na familia zao. Kwa mfano, watu hawa hupenda kukaa hata mbali na mikoa yao, au watu hawa hupenda kukaa nchi za mbali na mahala walipo. Na watu hawa ili mambo yao yakae sawa, yaende vizuri, yaende sawa, inahitajika wapunguze hasira zao. Katika kupunguza hasira zao ndiyo kwenye njia ya mafanikio yao. Hawa ni watu waliozaliwa tarehe 23. Tutizame watu waliozaliwa tarehe 24. Mtu aliyezaliwa tarehe 24, mtu huyu atakuwa ni mkalimu sana, na pia mtu huyu atakuwa ni mtu mwenye kupenda amani, asiyopenda kuonewa, na yeye hapendi kuonea. Hawa ni watu waliozaliwa tarehe 24. Watu waliozaliwa tarehe 25, watu hawa watakuwa ni waongo sana. Watu hawa watakuwa ni wagomvi sana. Watu hawa wakipata hasira zao katika mapambano, katika ugomvi au katika vurugu, watu hawa mara nyingi hupenda kukimbilia silaha na wala hawaogopi na hawashangai kumjeruhi mtu, kwao inakuwa ni jambo la kawaida. Hawa ni watu waliozaliwa tarehe 25. Asilimia kubwa wanakuwa wako hivi. Watu waliozaliwa tarehe 26, watu hawa, mtu aliyezaliwa tarehe 26, mtu huyu atakuwa ni mtu wa kupendwa sana na watu na pia atafanikiwa katika maisha yake. Huyu ni mtu aliyezaliwa tarehe 26, ama watu waliozaliwa tarehe 26 watakuwa ni watu wa kupendwa sana na watafanikiwa katika maisha yao. Tumtizame mtu aliyezaliwa tarehe 27. Watu ama mtu aliyezaliwa tarehe 27, watu hawa kama ni mwanaume atapendwa sana na wanawake, na kama ni wanawake watapendwa sana na wanaume, lakini asilimia kubwa watu hawa hupendwa ama marafiki zao huwa ni wanawake. Hawa ni watu waliozaliwa tarehe 27. Tizame watu waliozaliwa tarehe 28. Watu waliozaliwa tarehe 28, watu hawa ama mtu huyu atapendwa sana na wazazi wake, na pia wazazi wake watakuwa ni tegemezi kwake, na wao pia atawasaidia, na yeye pia atawasaidia wazazi wake. Hawa ni watu waliozaliwa tarehe 28. Watu hawa watategemewa sana na wazazi wao, na wao watawasaidia wazazi wao. Hawa ndio watu waliozaliwa tarehe 28. Watu waliozaliwa tarehe 29, watu hawa watapitia maisha ya dhiki kwa muda mfupi sana, alafu baadaye watakuja kupata maisha yenye faraja, watakuja kupata maisha yaliyokuwa mazuri hadi kifo chao. Na watu waliozaliwa tarehe 30, watu hawa watakuwa ni wavumbuzi wa kuvumbua mambo. Kwa mfano ni sayansi, kuvumbua biashara, kuvumbua ufundi na kuvumbua mambo mengi. Na watu hawa watapata mafanikio katika maisha yao. Watu hawa watakuwa na akili ya kuvumbua mambo ama kuwaza majambo ama kuwaza kitu fulani ili kiwe ni msaada kwao, ama kuwaza jambo fulani ambalo litakuwa lina matarajio mazuri kwao. Na watu hawa wana asilimia kubwa ya kufanikiwa katika uvumbuzi wao au katika ugunduzi wao wa kitu fulani. Hawa ndio watu waliozaliwa tarehe 30. Ewe ndugu yangu mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Darwesh TV, hapo tumefika kikomo darasa letu ya kujua tarehe na maana yake. Hivyo usisahau kusubscribe chaneli yetu, usisahau kulike, kushare na kucomment ili upate madarasa mengine yanayofuata. Na pia usisahau kuwasiliana na mimi Sheikh Daruwesh Junjumia kupitia namba zinazopita hapo chini. Asanteni sana na karibuni kwa muendelezo wa madarasa mengine.